Kufa Tanzania na wengine kadhaa wamelazwa hospitali baada ya kutumia pombe haramu aina ya gongo inayodhaniwa kuchanganywa na sumu. Tukio hili limetokea katika moja ya vitongoji mjini Dar es Salaam. Polisi wanasema kuwa watu wawili walikufa Jumanne na wengine wanane jana Jumatano. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam ana taarifa zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa mmoja wa marehemu. Tumezungumza na ndugu kadhaa wa marehemu wawili, na wote ukisikiliza simulizi zao, maelezo yao yanafanana juu ya hali ya kiafya ambayo marehemu walijisikia baada tu ya kuwa wamekunywa pombe hiyo.
Marehemu alikuja amefika hapa nyumbani, vipi? Akasema mimi naumwa, nasikia miguu kuchoka na naona giza. Tukamuuliza vipi, umekunywa nini? Akasema hamna, nimekunywa tu hapo kwa Danoza kama kawaida, lakini nahisi nguvu zinaniishia, miguu haina nguvu na macho naona giza. Tukando tukampa maziwa, tumempa, tunamuona mtu anazidiwa, ikabidi apelekwe Tumbi hospitali. Kwenda kule Tumbi hospitali ndo akafariki mida saa 3 usiku.
Bado hakuna maelezo rasmi hasa kwamba pombe hii ilikuwa na nini hasa ndani. Inafahamika kwamba pombe za kienyeji kama hizi mara nyingi zinatengenezwa na nafaka, lakini inasemekana pia kwamba baadhi ya watengenezaji wa pombe hizi huwa wanachanganya na kemikali ambazo si nzuri kwa afya za watu, na hii ili kuongeza ukali wa pombe hii na kuvutia zaidi wateja. Lakini polisi wanasema kwamba wanaendelea na uchunguzi zaidi kujiridhisha kwamba ni nini hasa kilikuwa kimewekwa katika pombe hii.
Inavyoelekea tu composition ya matengenezo ya gongo ile ilichanganywa na vitu vyenye sumu. Na kumbukeni matengenezo ya hii pombe haramu inatengenezwa kutoka kwenye vitu ambavyo si salama kwa afya.
Mamlaka zimekuwa na wakati mgumu au zimekuwa zikipata shida kuhakikisha kwamba katazo la biashara hii ya pombe haramu linafanyiwa kazi, kwa sababu baadhi ya viongozi wa serikali za mtaa wanashukiwa kuwa ni wateja wa pombe hii na wengine hata wanajihusisha katika biashara hii. Kwa hivyo wanashindwa kusimamia hasa sheria kuhakikisha kwamba biashara hii haiendelei.
Ni Sammy Awami huyo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi